Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Kwa majina naitwa Satieli Bahati. Mimi ni mkazi wa Mbeya, najishughulisha sana na dreadlocks, natengeneza dreadlocks, pia nafanya culture mbalimbali, pia ni mbunifu, yaani naweza nikadesign na vitu kutokana na mazingira ambayo yapo. Na pia ila sana nimebezi kwenye dreadlocks, nafanya dreadlocks, style za dread, culture za mikononi, culture designer, tuna lampshade za culture, tuna vitu vingi vya culture. Alafu pia tutakuwa tunafanya, kuna kitu tunataka tufanye hapa, tutakuwa tunatengeneza tangawizi, coffee, tutakuwa tuna salad, tutakuwa tuna juice, fresh, matunda mchanganyiko. Kwa hapa tuko Mbeya hapa na mjini Sokoine, na tuko Sokoine hapa. Kwa karibuni sana, hapa ni kwetu. Maana halisi ya Rasta, tafsiri yake Rasta kwa Kiswahili ni kiongozi. Naweza nikasema mfano, tunavyosema rasi ni kiongozi. Kwa mfano tunavyosema Rais Magufuli, ile rais ni kifupi tu, ila rais yani ni kama Ras Magufuli, kuna Ras nani. Kwa maana ya Rasta ilikuwa Rasta ni kiongozi. Alafu na Rastafarian mwenyewe alikuwa anaitwa ni Rastafari. Yeye alikuwa anaitwa nanili Rasta mwenyewe sasa alikuwa anaitwa Tafari. Rasta alikuwa anaitwa Tafari ambaye alikuwa ni mfalme wa mwisho wa Afrika, Ethiopia. Jina lake alikuwa anaitwa Tafari. Alikuwa anaitwa Tafari Makonnen. Yeye alikuwa anaitwa Tafari, babake alikuwa anaitwa Makonnen. Kwa hiyo akawa anaitwa Tafari. Sasa alivyokuja kuapishwa kuwa kiongozi mkubwa wa mfalme wa Afrika, kwa hiyo alipewa kile cheo kama vile Rais Rastafari. Kwa hiyo alikuwa anaitwa yeye Rastafari. Kwa mfano tunaposema Rais Magufuli, kwa hiyo alikuwa anaitwa Rastafari. Sasa ukiangalia kwenye Bible, kwenye Biblia, ukisoma Biblia Ufunuo ule wa Yohana, walikuwa wametabiri kwamba atakuja kutokea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo Rastafari mwenyewe huyo, kwa historia walivyofuata, wakaona yeye ndiyo mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo ndo maana kwamba atawarudisha watu wote walioondoka Afrika kupelekwa nchi za mbali kama utumwa. Kama sisi wa Afrika tunakumbuka tulikuwa tuna biashara ya utumwa, Waafrika wengi walichukuliwa kupelekwa nchi za ng'ambo. Kwa hiyo Rastafari mwenyewe ndo alisema kwenye Bible, ametabiriwa kwamba atawarudisha Waafrika wote Afrika kwa jina lake. Kwa hiyo ilikuwa imetabiriwa kwamba atakuja mfalme ambaye atawarudisha Waafrika pande nne zote za dunia kwa jina lake, ambaye ndo Rastafari mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana Rasta wote ulimwenguni wakawa wanatumia jina lake la Rastafari, Tafari, wakawa wanatumia jina la Rastafari. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi kwa karne hii hapa ukiangalia, ukienda kila nchi duniani utamkuta Rasta. Ukienda Jamaica utamkuta Rasta, ukienda Marekani utamkuta Rasta, ukija Tanzania utamkuta Rasta, ukienda South, kila kona utamkuta Rasta. Kwa hiyo wote hao ndo watarudi kwa jina la Rastafari, ambaye ndo Tafari mwenyewe, ambaye alikuwa ni mfalme wa mwisho wa Afrika. Okay, mimi naamini kwamba wote tukiwa na imani ya Kirasta. Kwanza nataka nirekebishe hapo kidogo. Rasta kama Rasta sio imani. Rasta ni maisha. Inamaanisha wote inabidi tukiishi yale maisha ya Rasta tutafaidika sana, kwa sababu tutakuwa tumeishi yale maisha yetu sisi kama watu weusi, kama Waafrika. Alafu hiyo ni faida kubwa sana Waafrika kama tukiishi maisha yetu wenyewe. Alafu pili, Rasta kama Rasta ni heshima pia hata kwa mataifa mengine, kama sisi wote tukiishi maisha ya Rasta. Kwa sababu Rasta kama Rasta, Rasta sio nywele. Rasta ni maisha, kwa kama nilivyosema, Rasta ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo, sio nywele. Kwa hiyo unaweza ukawa hauna nywele lakini ukawa ni Rasta. Na pia unaweza ukawa na unazo nywele afu pia sio Rasta. Kwa hiyo Rasta sio nywele. Rasta ni maisha, kwamba mtu aamue kuishi yale maisha ambayo ni amani na upendo, ambacho ndo kitu ambacho ndo Rasta anakizingatia sana, amani na upendo. Alafu pia Rasta yeye Wote wale manabii ambao wapo katika Torati zote, yeye ameisha wakubali, na Rasta anaijua Biblia, afu pia Rasta pia anaijua Kurani. Kwa hiyo yeye Rasta anajua kwamba vyote vimetokea Afrika. Kwa hiyo ni maisha. Na katika shetani siamini kama shetani yupo. Siamini kama shetani yupo kwa sababu unajua duniani kuna vitu viwili tu. Kuna mwanaume na mwanamke. Alafu pia kuna mtu mweusi na mzungu. Kwa hiyo ukisema upande wa shetani, inamaanisha shetani hajawahi kuonekana. Mambo mabaya tunafanyana binadamu wenyewe sisi kwa sisi. Inamaanisha kama naweza mimi nikakwambia labda mzungu ni shetani kwa sababu mzungu alituchukua sisi utumwa, alitufunga minyororo, alitupeleka katika nchi zake, alitujengesha kwa lazima. Kwa hiyo tulifanya vitu vingi kwa lazima bila maamuzi yetu. Kwa hiyo inamaanisha kati ya pande mbili, kama kuna mtu mweupe na mtu mweusi, kuna mwanamke mwanaume, inamaanisha shetani hayupo. Umeona, shetani hayupo, ila shetani ni binadamu kama sisi wenyewe. Shetani tunaamini ni roho mbaya au kumfanyia mtu kitu kibaya ndo shetani wenyewe, ila shetani yani kusema yupo anaishi anasababisha hicho kitu, mimi naamini hakipo hicho kitu. Imani na mila ambazo walikuwa nazo babu zetu zilikuwa ni sahihi. Na ningependa kuelezea kwamba kitu kimoja pia kwenye swali lililopita kwamba wote tukiamua kuishi maisha ya Rasta itakuwa hivyo, lakini mila na imani za wazee wetu, cha kwanza ambacho kilikuwa kinazingatiwa sana ni nywele. Kwa sababu mimi nilikutana na mzee ambaye ndo chifu wa Wasafa wa Mbeya. Yule chifu ana dread, ana nywele, ana dreadlocks. Nilivyomuuliza yeye akasema kwamba dreadlocks sio mbaya kwa sababu dreadlocks zinamtambulisha Mwafrika, alafu pia kama kiongozi uweze ukawa una kipara kwa sababu unahitaji kuomba vitu vingi. Alafu pia kuna kitu kingine aliniambia kwamba mvua huwa hainyeshi jangwani, yani mvua hainyeshi jangwani. Kwa hiyo ukinyoa nywele ni sawasawa na jangwa. Kwa hiyo uweze ukaomba mvua ikanyesha. Alafu pili, imani zetu na tamaduni zetu zilikuwa ni hivi, kwa sababu hata ukiangalia kuna sehemu ambazo walikuwa wanafanya matambiko wazee wetu zamani, kulikuwa kuna tamaduni ambazo zilikuwa zinafanyika. Kama wanasema kutembea mpaka kufika hilo eneo inabidi uvue viatu. Uvue viatu baada ya sehemu kwa baada ya mita kadhaa unakuwa umeshavua viatu. Pili, hizo tamaduni zilikuwepo, zipo na zilikuwa hazina kitu kibaya. Kama kwambia bwana kwenda kwenye chemichemi labda ya maji inabidi mvue viatu kama mita 3 hivi. Kulikuwa hakuna tatizo kwamba litatokea kama usipovua viatu, ila kulikuwa kuna shida inatokea kwamba kwa nini zile heshima za kuheshimu vile vitu vyetu sisi kama Waafrika ndo zilikuwa tamaduni zetu wenyewe, kwamba tulikuwa tunaheshimu vile vitu vyetu, vilikuwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida, havina madhara, ila tulivipa heshima. Kwao na mazingira yalikuwa mazuri, tofauti na sasa hivi. Kuna sehemu itakiwa mtu akienda inabidi avue viatu, muda mwingine anaenda havui viatu, anakuta atokewi na tatizo, ila hajaheshimu, yani vile vitu ilibidi aheshimu yale ambazo tamaduni zetu na yale mazingira hivyo. Sisi wa Afrika kwanza tuna teknolojia kubwa. Yaani tuna teknolojia kubwa kwa sababu katika Afrika kuna vitu ambavyo vimefanyika Afrika havijawahi kutokea kwenye hii dunia, havijawahi fanyika tena, na vitu kuja kufanyika tena duniani, na imani hiyo. Kwa sababu Waafrika wamefanya science kama teknolojia, wamefanya teknolojia kubwa na wamegundua vitu vingi na wamefanya vitu vikubwa sana, kwa sababu ukisema science ya Afrika, Afrika kipindi cha nyuma ilikuwa ni kitu kimoja. Tulikuwa hatujatengana, kulikuwa hakuna Tanzania, kulikuwa hakuna Kenya, kulikuwa hakuna nchi yoyote ile, ilikuwa inaitwa Ethiopia. Afrika nzima ilikuwa inaitwa Ethiopia. Kwa hiyo tulikuwa tuna geti letu sisi kama Waafrika ambalo ni Misri, na makao makuu ya Afrika yalikuwa ni Sudani Kusini, ambapo kulikuwa kumejengwa pyramid ambazo walikuwa wanaishi Waafrika. Inamaanisha karne ambazo dunia ilikuwa bado haijastaarabika, Waafrika sisi tulikuwa tumeisha staarabika na tulikuwa tunafanya science na teknolojia ambayo ipo juu zaidi.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe At SeeTheAfrican TV. Thank you for watching SeeTheAfricanTV.